A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza darasa zetu na leo nitaizungumzia siri iliyo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim na ubora wake katika albasmala. Albasmala, ndugu yangu katika iman, laha ahamiyatun kubra, ina umuhimu mkubwa fi hayati almuslim, katika maisha ya Muislamu. Ikiwa wewe ni Muislamu, basi lazima ujue Bismillahir Rahmanir Rahim ina siri nzito, lakini pia ina umuhimu mkubwa katika maisha ya Muislamu. Lakini pia walaha manafi'un mutaaddida, ina manufaa mengi mbalimbali kutokana na hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, nifuatilie mpaka mwisho ili tuweze kujua nini manufaa ya Bismillahir Rahmanir Rahim na siri gani iliyojificha katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaambiwa na kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tuitumie Bismillahir Rahmanir Rahim katika matendo yetu yote, katika matendo yetu yote, fil qawli wal amal, katika matendo yetu ya kuzungumza, lakini pia na katika matendo yetu ya kikawaida. Unapotaka kufanya jambo lolote lile, basi bismillah ni muhimu sana. Kutaja bismillahir rahmanir rahim ni muhimu, lakini pia hata kama wataka kuzungumza, basi sema bismillahir rahmanir rahim ni muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekeza pale unapokula taja bismillahir rahmanir rahim, unapokunywa, unapovaa nguo, wakati unafunga milango yako nyakati za usiku na hata mchana, wakati una panda kipandwa, chochote kile unachokifanya yatakikana Muislamu aweze kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu ndani ya kitu hicho ukishataja hiyo bismillahir rahmanir rahim kitakuwa na mwanzo mzuri, lakini pia kitakuwa na baraka ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hilo ni jina la Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, imekuja katika athari ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema aghliq babaka, funga milango yako, wadhkur isma Allah, taja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna shaytana la yaftahu albaba, shaitani hawezi kufungua mlango ambao mughallaqan bi bismillahir rahmanir rahim, mlango ambao umefungwa kwa bismillahir rahmanir rahim. Yani bimaana unapofunga milango yako ukataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi shaitani hawezi kufungua milango iliyotajwa iliyofungwa kwa kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wadhkur isma Allah wakhmir inaaka, pale unapofunika vyombo vyako, unapoweka vizuri vyombo vyako, taja jina. Lakini pia si vyombo tu, lakini pia na vinywaji vyako vifunike. Uvifunike vinywaji vyako, lakini huku ukitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, shaitani hawezi kuvikaribia hivyo vyombo ama vyakula vilivyobaki ama vinywaji, shaitani hawezi kuvikaribia kwa sababu vimewekwa kwa utaratibu mzuri na kwa kutaja bismillahi rahmani rahim, na vyombo vimefunikwa vizuri na kwa kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema wala taakulu mimma lam yudhkar isma Allah, usile kile ambacho hakijachinjwa kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, na kupa kisa kidogo hapa kujua umuhimu wa Bismillahir Rahmanir Rahim na siri iliyopo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Faqad ruwiya anna nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wasalam, imepokelewa kutoka kwa Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam. Nabii Musa huyu ishtaka min waj'in fi batni, alishtaki, alilalamika kutokana na maumivu aliyokuwa ameyapata katika tumbo lake. Falja ila Allah tabaraka wa taala, akashtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah fadallahu ala ashabin fil mafaza ay fi sahara, Mwenyezi Mungu jalla jalalu akamfahamisha Nabiyullahi Musa dawa ambayo ipo katika jangwa, yani ni mti ambao Yatakiwa Nabiyullahi Musa aende kuchuma majani yake ili aweze kutumia kutokana na ule ugonjwa ambao unamtesa na kumuumiza na kupata maumivu. Lakini huu ulikuwa ni mtihani wa Allah Jalla Jalalu, alikuwa akitaka kumfundisha nabii wake kwamba kuna kitu ambacho ni muhimu kichatakiwa kifanyike. Kwa hivyo Nabiyullahi Musa akaenda pale alipoelekezwa na Allah Jalla Jalalu. Baada ya kwenda katika jangwa lile, akaukuta ule mti alioelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akauchuma ule mti na kisha akautumia. Baada ya kutumia, fazala waj'uhu, maumivu yake yakaondoka. Wa baada fatratin min zamani awaduhu nafsul alam, lakini baada ya muda maumivu yalirudi tena kwa Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabina afdalus salatu wassalam. Hii ilikuwa ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara ya pili, baada ya kuona maumivu kwa mara ya pili, basi fadhahaba ila sahara, Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam alienda kule jangwani kwa ajili ya kwenda kuuchuma ule mti ama majani ya ule mti ili aweze kutumia kutokana na maumivu anayaona yamerejea tena. Lakini fatanawalahu maratan thania, lakini almaradhu lam yadhhab, alivyotumia yale majani wallahi maradhi hayajaondoka na balzada yakazidi maumivu. Faqala ya Rab, Nabiyullahi Musa akasema, ewe Mwenyezi Mungu, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, alaysa hadha huwa al-ashabu alladhi dallani alayhi, kwani haya majani ya Allah si ndio hayo hayo yale ulionielekeza? Falimadha lam yadhhabu alwaja, kwa nini maumivu hayaondoki? Basi pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faqala lahu ya Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Musa, fil marrati alula dhahabta minni ila al-ashab, mara ya kwanza nilivyokuelekeza ulienda kwa ajili yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majani ule mti na ukaweza kuweza kutuma, fahasala fihi shifa, ukapata shifa. Lakini wa fil marrati thania, lakini ulivyopata maumivu mara pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa ilmu hapa Nabiyullah Musa, akamwambia mara pili ulivyoenda, dhahabta minka ila al-ashab, ulienda kwa ajili yako lakini si kwa ajili yangu mimi Allah jalla jalalu. Fazada almaradhu, fazdada almaradhu, maradhi yakakuzidia. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama alimta anna dunya kullaha sumun, hivi hujui ewe Nabii Musa kwamba dunia yote ni sumu, qatilun, tena yenye kuua, lakini waturiyaqiha ismi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiullahi Musa kwamba dunia yote ni sumu, inadhuru na inaua, isipokuwa ukianza na jina langu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaishinda dunia, vitu vyote vile havitakudhuru kwa jina langu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukaambiwa pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, mtu huyo hatopata madhara akijikinga na dua hii, akisema dua hii kwa jina la Mwenyezi Mungu, la yadhurru ma'asmihi, haiwezi kudhurika kitu chochote, haiwezi kudhurika jambo lolote, mtu hawezi kupata madhara kwa kuwa limetajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, ulienda kuchuma hayo majani ambayo ni dawa, lakini ulichuma kwa sababu hujanitaja mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana maradhi yakarejea kwa kasi ya ajabu. Kwa hivyo ndugu zangu, kisa hiki kinatufundisha kwamba tusifanye mambo bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye jambo lolote lile, anza na bismillahir rahmanir rahim. Hata kama wataka kuingia msalani, anza na bismillahir rahmanir rahim, kisha omba dua yako. Unapotaka kufanya jambo lolote, anza na bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ni kinga. Bismillahir rahmanir rahim ina siri nzito. Bismillahir rahmanir rahim waweza kupita hata juu ya bahari kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim waweza kufanya jambo kubwa. Bismillahir rahmanir rahim yaweza kuzuia jambo zito lisikupate. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kuna siri nzito hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuanze mambo yetu Ima ni kuongea, tuanze na bismillahir rahmanir rahim. Ima ni vitendo, basi tuanze na bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yangu katika imani, kama ulikuwa huitumii bismillahi, basi itumie kwa mambo yako yote, wallahi utafanikiwa, utafanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.